Rais Mama Samia katika vikao vyetu aliwahi kukiri kwamba asingetamani kuona yanatokea yale ambayo yalikuwa yametokea kwenye vikao ambavyo tulivika kwa maneno yake. Aliyasema maneno haya na ninayozungumza hapa mbele ya vyombo vya habari kwa sababu ni maneno aliyasema kwenye vikao vyetu vya wakati wa maridhiano. Asingetamani kuyaona hayo yaliyotokea. Matendo ya ajabu ya kuunajisi uchaguzi na yalijirudia tena mwaka 2024 ambapo wagombea walienguliwa na wasimamizi wa uchaguzi kwa uchaguzi wa serikali za mitaa waliyafanya matendo ya namna ile ile ya kuengua watu na kura bandia kuonekana kwenye vituo, halafu hakuna mamlaka yoyote ambayo inachukua hatua, inakemea mambo haya. Hatimaye serikali ya Chama cha Mapinduzi ikaushangilia ushindi wa 99% nchi nzima kwenye serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Haya mambo unaweza ukayaamini kweli? Kwamba vyama vyote vya upinzani kwamba vimeweza kupata 0.7% nchi nzima. Kwa hivyo haya ndio tunayoyasimamia. Sasa wananchi wakoje? Saikolojia ya wananchi kwa maneno yao wenyewe ipo kwenye mwitikio wa kujiandikisha kupiga kura. Huoni huo mwitikio. Haya mambo yanaonekana kwa macho mitaani. Na ndicho ambacho tunakitarajia kwenye uchaguzi wa mwaka huu. Mwitikio wao ni mdogo na utakuwa mdogo, na ndio hasa umebeba msimamo wetu na unaotupa ujasiri wa msimamo wetu wa kwamba tutajidanganya tusipofanya mabadiliko kwenye mifumo ya uchaguzi. Chama cha Mapinduzi uchaguzi huu ambao sisi hatuuoni, tunaona ni tukio la kiunajisi lililoko mbele linalokuja. Uchaguzi huu itakuwa inajichekesha yenyewe, inajitekenya yenyewe, inajichekesha yenyewe, halafu ifurahie tu kwamba kichekesho hichi kimekuwa kichekesho kizuri sana.